Taarifa hiyo ndani ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo kuna matumaini ya kupata maji kwa wakazi wa eneo la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, baada ya serikali kuanzisha mradi wa ujenzi wa bwawa la Thiririka. Bwawa hilo litajengwa kwenye vijiji vya Rooi, Gakunyi, Kaftiti na Munyuini, ikiwemo vilevile Irigu na Kihara. Ujenzi huo unatarajiwa kugharimu kati ya shilingi milioni 6 hadi milioni 9.
Nasema tumefurahi ni hii demu imepatikana hapa, kwa vile hii watu watapatikana kwa mashamba ni watu 50 na wale wenye watasaidika na maji ni watu mamilioni.
Nasikianga demu zingine zinajengwa, maji inapelekwa huko Nairobi, lakini sasa hii maji itakuwa tu ni sisi tunatumia. Kwa hivyo tunafurahia hiyo.
Unasikia hapa ni siku unapewa siku 2, ni wiki ingine 2 inamalizika. Unaona unaenda unakaa bila maji. Kwa hivyo inaweza maliza hiyo shida ya maji.
Watu waletwa pamoja. Unaona? Kama mnalipwa milioni 3 na uko na vijana watano, igawe kulingana na hao watu vile wako. Mtu ajipa juu hawa wazee wakipewa pesa tutapotea.
Ningewaomba wakazi wa hapa, hata huko mitoni tulipo, tunaweka mabwawa madogo ambayo tulikuwa tunaweka kitambo. Kila mtu akiweza kuweka bwawa kidogo kwake, basi tutakuwa tumesaidia.